Siku za hivi karibuni, kati ya kaunti 47, 20 zinaonekana kuathirika na hali ya ukame kufuatia ukosefu wa mvua ya kutosha kwa muda mrefu. Kaunti za Isiolo, Mandera, Samburu, Kajiado, Turkana, Wajir, Marsabit, Laikipia, Narok na Tana River zikionekana kuathirika zaidi na kusababisha maafa kwa mifugo na utapiamlo kwa watoto na akina mama. Katika kaunti ya Narok, kamati ya kudhibiti ukame ikiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu imebainisha kuwa watu 115,000 wameathirika na ukame.
And we have seen that Narok West has been affected, particularly Naikara Ward, Siana Ward, and the lower part of Mara Ward.
Ole Ntutu alisema wameanza usambazaji wa maji katika maeneo yaliyo hatarini yakiwemo shule kama njia moja ya kupunguza athari za ukame, huku kamishna wa kaunti hiyo Isaac Masinde akisema takriban shule 130 za msingi zimeathirika na ukame.
We are planning on how we can come up with a supply foods stuffs and also see what we can do in terms of supplying water. We have started supplying water to Mosiro schools starting about 2 days ago, and we are monitoring the situation.
We are monitoring the situation very keenly to ensure that no life is lost, no livestock is lost because of drought. We have also identified schools which need school feeding programs urgently, especially in those areas which are affected.
Inadaiwa pia zaidi ya watu 100,000 katika kaunti ya Embu wameathirika na hali hiyo na kupelekea gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire kutoa wito kwa wasamaria wema kutoa msaada ili kukabiliana na baa la njaa.
And so the essence why we are meeting here is to see how do we ensure, apart from what we are getting from the county and the national, the other stakeholders who can also chip in.
Tungetaka kuwauliza all the organizations ama CBOs ama NGOs na hata development partners ambao wako na uwezo wa kutusaidia, tafadhali waweze kutukumbuka, tukikumbuka ya kwamba sana sana watu fikiria Embu iko sawa, lakini tukumbuke kwamba kuna areas Embu ambazo pia ziko na shida kama kule Northeastern.
Naye gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku aliwahakikishia wakazi wa kaunti hiyo kuwa ataendelea kushirikiana na mashirika ya misaada kuhakikisha wanapata chakula.
110,000 households are facing a dire situation, and the county's emergency unit is already appropriating 130 million shillings. I seek more support for our people from the national government, international donor agencies, and Kenyans of goodwill. There is nothing too little to make a difference.
Mbali na kukumbwa na hali ya ukame, asilimia kubwa ya Wakenya inaendelea kukumbana na hali ngumu ya maisha. Sasa serikali za kitaifa na za kaunti zinahitajika kuweka juhudi za pamoja kutoa misaada katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Caro Christopher, Undugu TV.